Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Taassubu Almadhhabiyu wa Atharuhu li Sheikh Ibrahim Ibn Abdillahi Almazru'i hafidhahu Allahu ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza utangulizi, na leo tunauanza utangulizi wa kitabu, kwa maana utangulizi uliokuwa umemaliza, utangulizi ambao ulikuwa mfupi kutoka kwa msomeshaji wa kitabu hichi, na sasa tunaingia katika utangulizi ambao shekhe ameweka katika kitabu chake. Anasema shekhe, muqaddimatun, utangulizi. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin, shukran zote anastahili kushukuru Allah, wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wal mursalin, swala na salamu juu ya mwisho wa mitume na mijumbe ambao wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuwafikishia umati wake yale ambayo yanatoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwake isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Amma baad, ama baada hayo, aujaba baadhu alfuqahai, wamewajibisha baadhi ya wanachuoni wa kifikhi taqlida imami min a'immati almadhahib, wamewajibisha jambo la kufuata imamu miongoni mwa maimamu wa madhehebu. Waharamu ittibaa ghairi al-a'immati al-arba, na wakaharamisha jambo la kufuata wasiokuwa maimamu wanne, hata lau kana sahabiyan au tabi'iyan, hata kama atakuwa ni sahaba au atakuwa tabiia. Wa hadhihi da'watun khatiratun, na hii ni dawa ambayo ilikuwa ya hatari sana kwa kule kuwajibisha kwao kwamba watu wafuate madhehebu hata kama ikiwa kumepokelewa athari kutoka kwa sahaba au kutoka kwa tabi'i. Wao wanasema haistahiki kufuatwa athari hiyo kutoka kwa sahaba huyo au kutoka kwa tabi'i huyo. Maanaha, maana yake wakfu babil ijtihad, maana yake kwamba ni kufunga mlango wa jitihada. Qala Bajuriyu fi hawashihi ala Jawhara, amesema Albajuriyu katika hawashi yake ambayo alikuwa ameiweka katika kitabu Jawhara, akasema wala yajuzu taqlidu ghairihim walau kanu min as-sahaba, wala haijuzu wafuata wengine wasiokuwa hao maimamu hata kama itakuwa kutoka kwa masahaba, basi haifai kuwafuata hao masahaba ikiwa kwamba kuna kauli ya imamu katika maimamu wa madhehebu ambayo kauli hiyo inafungamana na madhehebu ikawa inakwenda kinyume na kauli ya Mtume au ikawa inakwenda kinyume na kauli ya sahaba au ikawa inakwenda kinyume na kauli tabi'i. Kwa hiyo yeye akasema kwamba kauli ya kufuatwa ni kauli ya imamu wa madhehebu. Kwa hiyo hii ni hatari na hii ni taasubi ambayo ilikuwa mbaya. Angalia hayo katika Umdatu Tahqiqi katika saifa ya 85 li Muhammad Saidi Albani, yaangalie katika risala hiyo. Wa baadhi alladhina, na baadhi ya wale ambao yujibuna taqlida wahid min al-arba, wakawajibisha kumfuata mmoja katika wale wanne. Yarauna, wakawa wanaona anna aqwalahum muqaddamatun ala nusus alkitabi wa sunna, kwamba kauli zao ni zenye kutangulizwa kuliko dalili za kitabu na sunna, nususu za kitabu na sunna. Wayuharrimuna ala almuqallidi an ya'khudha min almadhahib alukhra, wakaharamisha ala almuqallidi, juu yule ambaye mfuataji, an ya'khudha min almadhahib alukhra, kuchukua kutoka katika madhhabu mengine. Yaqulu Abu al-Hasan al-Karkhi raisu al-Hanafi, amesema Abu al-Hasan al-Karkhi ambaye ni raisu wa Hanafia fil Iraki, katika sehemu za Iraki, fi asrihi, katika zama zake, kwa maana alikuwa ni kiongozi wa madhehebu ya Hanafia katika nchi za Iraki. Akasema kullu ayatin tukhalifu ma alayhi ashabuna, kila aya ambayo itapingana na yale ambayo au wapo juu yake watu wetu katika madhehebu, fahiya muawwalatun, basi aya hiyo itatolewa taawili, itapelekwa katika taawili, au mansukhatun, au aya hiyo itakuwa ni yenye kufutwa. Tizama ile taklidi ilivyofikisha katika pahala hapo, pahala ambapo hatari sana. Wa kullu hadithin, na kila hadithi kadhalika, fahuwa muawwalun au mansukhun, Itakuwa ni yenye kutolewa taawili mpaka ikubaliane na madhehebu, au itakuwa hadithi hiyo ikiwa ikubaliane na madhehebu itakuwa ni mansukh. Hiyo ni hali ambayo ilikuwa imefikia pabaya sana. Angalie hayo katika Usulu Al-Karkhi Al-Matbu ma Taasisi An-Nadhar katika sahifa ya 84. Wajawaza Ahmadu As-Sawiyu haddahu, na akakiuka Ahmadu As-Sawiyu ule mpaka wake fil ghului, katika ghulu. Waqala, na akasema la yajuzu taqlidu ma ada al-arba, haijuzu kufuata isipokuwa maimamu wanne. Walau wafaka qaula as-sahaba wal haditha sahiha, hata ikiwa itawafikiana na kauli ya sahaba na hadithi ambayo ilikuwa sahihi, wal ayata, na aya. Falkhariju, hata ikiwa kwamba mtu atawafikiana na kauli ya sahaba na hadithi ambazo zilikuwa sahihi, haifai kumfuata mtu huyo, na aya vile vile. Falkhariju, akaendelea kusema, akasema yule ambaye falkhariju an madhahibi al-arba, yule ambaye alikuwa ametoka katika madhehebu manne akaenda nayo kinyume, dallun mudhillun, basi huyo ni amepotea na yeye ni mpoteshaji, kwa maana anapotesha watu. Wa rubbama addahu dhalika lilkufr, na wakati mwingine jambo hilo litamfikisha katika ukafiri. Hayo ni maneno yake, anaendelea kusema kwamba wakati mwingine jambo hilo litamfikisha katika ukafiri. Lianna al-akhdha bidhawahiri alkitabi wa sunna min usuli alkufri, kwa sababu jambo la kuchukua dhahiri ya kitabu na sunna ni katika misingi ya ukafiri. Tizama namna alivyochupa mipaka huyo Ahmadu As-Sawiyu, namna alivyokuja na maneno ambayo yalikuwa ya hatari sana, lakini yote iliyompelekea hivyo ni taklid, taklidi ambayo ya madhehebu na taasubi ya madhehebu. Yaangalie hayo katika Hashiatu Sawi ala sharh al-Kabir tahta kalamihi ala qawlihi ta'ala. Yaangalie katika hashia ya Sawi katika sharhi ambayo ilikuwa kubwa, tahta kalamihi, juu ya maneno yake, ala qawlihi ta'ala, juu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usije ukasema wewe kusema kwa kitu chochote kwamba mimi mwenye kufanya kesho, illa yasha Allah, isipokuwa mtu aseme akipenda Allah. Kwa hiyo hayo ni katika baadhi ambayo aliweka katika utangulizi, na tutafikia hapo. Tukija biidhnillahi tutakuja kuendelea na utangulizi huo. Utangulizi bado wa kitabu unaendelea, lakini yote haya yanaonyesha wazi kwamba watu namna walivyokuwa wana taasubi mbaya ya madhehebu na athari zake ambazo zilizokuwa mbaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe sisi na taasubi hiyo ya madhehebu na taasubi ya kufungamana na mashekhe, ambapo kwamba tukabainikiwa kwamba mashekhe hao wamekwenda kinyume na usawa au madhehebu hayo yakaenda kinyume na usawa, au kundi ambalo tukabainikiwa kwamba likawa limekwenda kinyume na usawa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim, Allah turuzuku ikhlas, ajalie haya iwe katika mema yetu siku kutana yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.